Bugando tumejipanga, tuna timu kubwa, tuna timu ya wataalamu mbalimbali kama 20 ambao wote tunahusika katika kumhudumia huyu mgonjwa. Takriban kila wiki tunaweza tukapokea wagonjwa kama 10 hivi kila wiki, na kama hawana matatizo mengine kwamba waliwahi mapema, hali yao ya lishe iko vizuri, kiwango cha damu kiko vizuri, hawana matatizo mengine yote, kwa sababu lazima tuangalie hana shida ya moyo, hana shida nyingine yoyote, basi hao wanaweza wakaenda wakafanyiwa operation. Wengine hawajui hata kama hili ni tatizo linaweza likatibiwa hospitali. Lakini mbali ya hapo pia hawafahamu kwamba Bugando Medical Center na sehemu nyingine wanaweza wakaleta hawa wagonjwa na wakatibiwa bure kabisa. Yaani hawatatozwa gharama yoyote, haya matibabu tunawapatia bure. Tukiletewa kwa mfano ni mtoto amezaliwa akifika mapema, tuna uwezo mzuri zaidi wa kumsaidia mapema kabla hajapata haya matatizo mengine ya ziada yanayojitokeza. Kwa hiyo kama hajapata haya matatizo ya ziada, ni rahisi hata kufanyiwa upasuaji mapema.
Katika tathmini yetu tulikuja kugundua kati ya mwezi Juni mpaka Juni 21 mpaka Juni 22, watoto wengi katika mkoa wa Mwanza walikuwa wanatokea wilaya ya Ilemela. Wilaya ya Ilemela ilionekana kuwa na watoto 30 waliofika kutibiwa hospitali ya Bugando wakiwa na mdomo sungura au mdomo wazi. Na wilaya nyingine kama Nyamagana ilikuwa na watoto idadi chini. Nyamagana ilikuwa na watoto 8. Kwa hiyo tukasema kwamba hili tatizo inawezekana kwamba kwa Ilemela ni kubwa zaidi na watu wengi wamejificha, kwa sababu tumepata mpaka watu wazima. Tumepata idadi nzuri tu ya watu wazima ambao wana mdomo sungura, lakini walikuwa wamechelewa kwenye matibabu. Na hata walipokuwa wakishawishiwa kuja hospitali walionyesha ugumu wa kuja hospitali kwa sababu walikuwa hawaelewi mtiririko wa matibabu, na wakati mwingine walikuwa na hofu ambazo zilikuwa sio za msingi sana.
Kawaida watoto sasa mwenye mdomo wazi anaponyonya, kwa sababu anakuwa na uwazi kwenye mdomo, inamuia ugumu kuyapata yale maziwa kiurahisi, kwamba anachoka kunyonya. Kwa kama akichoka kunyonya, mara nyingi hao watoto wanaacha kunyonya, na matokeo yake mtoto anakuwa hashibi vizuri. Kama asiposhiba hapati ile tunasema virutubishi vinavyotakiwa, mtoto ataingia kwenye utapiamlo na wengine wanafariki.
Tuko tayari sasa kwenda kuelimisha jamii wawaibue wale watoto ili waweze kupata matibabu, maana matibabu kwa watu wa Bugando wanasema ni bure, hakuna gharama yoyote. Kwa hakuna tena haja ya kuwaficha hawa watoto, lazima tuwaibue, tuiambie jamii, tushirikiane nao pamoja ili hao watoto waweze kupata huduma, maana huduma zinapatikana Bugando na huduma hizo ni bure kabisa, hakuna gharama.